Walimu, yatanitosha. Niliwauliza, kuna mwanamume mmoja Mwenyezi Mungu huyo, kwa mujibu wa kauli ya mtume wetu, kwamba huyo kamharamishia pepo. Kafanya nini? Kamharamishia pepo. Kosa lake kwa sababu hana wivu na mkewe, hana wivu na mke wake. Anaitwaje? Anaitwaje? Dayusi, sio? Kosa lake nini? Si mke alimuoa mwenyewe kwa mapenzi yake, lakini kosa lake hana nini? Kwa sababu kenda kujipa mamlaka kwamba anachukua dhamana ya kumlinda, ya kumuongoza, lakini kashindwa kumlinda kwenye hili. Sasa ukiambiwa kwamba umeharabishwa pepo, jamani, ni jambo kubwa kwa mke wako mwenyewe uliyetoa mahari mwenyewe, uliokwenda kumuoa kwa mapenzi yako mwenyewe. Sasa suala langu mimi, kuna watu wamejipa madaraka ya nchi yetu, wamejipa madaraka na serikali na nchi yetu, lakini hawa hawana wivu na mamlaka ya nchi yetu. Sasa hawa wanaitwaje? Nao ndio, sijui kama mmenisikia, maana hawa mmesikia, wa mguu mbele mguu nyuma hapa wamesemaje? Mambo kila unaloligusa halimo. Kodi ya mapato ya Muungano, ushuru wa forodha wa Muungano, au sio? Ushuru wa bidhaa wa Muungano, gesi asilia, mafuta, bandari, elimu ya juu, usafiri wa anga, usafirishaji wa anga, takwimu, leseni za viwanda, mambo wahidi wa 40, mambo 41. Hayo yote yamo kwenye nini? Umebakiwa na nini? Wewe Mzanzibari unayesema una serikali na wengine na hujikweza, mimi niko chama tawala, unatawala nini? Waulizeni, maana wengine wanasema maneno lakini kichwani hawajui hata maana ya maneno wanayoyasema. Sasa leo ukiambiwa kwamba huna mamlaka kwenye mambo hayo, maana yake huna mamlaka katika kuendesha uchumi wa nchi yako. Utadamirika, utabaki masikini, utaambiwa watu wametekeleza ilani, wametekeleza sijui kitu gani, lakini wanaogopa uchaguzi kwa sababu yote wanayosema ni ya udanganyifu. Sasa sisi kwenye chama chetu tunaposema tunataka mamlaka kamili, tunaposema tunapambania mamlaka kamili, wazee wetu waliposimama wakajitoa mhanga kupambania mamlaka kamili, ni kwa sababu wanajua nini maana ya nchi, na wanajua kwamba ukiwa na haya mamlaka ndio utapata kutengeneza uchumi wa nchi yako. Mtoto wako atatoka kwenye madhila, atatoka kwenye umaskini, nchi itatoka kwenye umaskini. Hawa wenzetu Wao kwa sababu kwao wao muhimu ni matumbo yao. Tunasema siku zote wana mshipa wavunja jungu. Maana mshipa wavunja jungu, Mungu mtihani aliompa yeye kamfanya nini? Mshipa wa akili uko tumboni. Anaamua kwa mujibu wa tumbo bwana. Anaamua kwa mujibu wa nini? Wa tumbo. Tumbo linavyotaka na yeye ndio anavyokwenda nalo. Hana habari ya nchi, hana habari ya mwanawe, hana habari ya mjukuu wake. Yeye kwake yeye kinachoamua ni nini? Ni tumbo lake. Kwa sababu haiwezekani wewe umekabidhiwa nchi, unajua nchi hii inadhulumiwa, huna habari. Ndio hapo tuliposema huyu mmoja yeye kaharamishiwa pepo kwa sababu hana nini? Hana wivu na mke wake aliyemuoa mwenyewe. Sasa sisi tuliokukabidhi au uliojikabidhi kwa kuua watu, kwa kujeruhi watu, kwa kuhujumu watu, halafu huna habari, huna habari. Sasa nchi hii itakwenda wapi? Ndiyo maana ndugu zangu, nchi hii kwa tulipofika tunapitwa na vijinchi vidogo vidogo, tuliokuwa mbele sisi, tuliokuwa mbali sisi. Na katika hili wazee wetu walijitoa muhanga, wakasimama, wametupisha sisi. Sisi ahadi yetu tunachosema kwamba tunaelewa bila ya kuwa na mamlaka hatuna safari, tutabaki katika ufukara, tutabaki katika umasikini wa maisha na milele. Sisi hatutokubali. Hii ni ya nchi yetu. Hii si nchi ya shangazi yake mtu, hii siyo nchi ya mjomba wake mtu, sio nchi ya mama yake mtu, si nchi ya baba yake mtu, ni nchi yetu sote. Tunachowaambia kwamba hatutokubali tena ujinga ujinga huu. Kwa nini tuwe maskini katika utajiri? Hatutokubali ujinga ujinga huu. Ni haki yetu, waliopita walipigania, na sisi ndicho tutakachopambania. Hawa wengine waliokuwa wao hawana wivu na nchi, hawa tutawaachia wao na Mungu wao. Lakini kwanza tutafanya nini? Tutawaweka pembeni. Sasa ndugu zangu, la pili niseme na nimalizie. Leo tunafika pahala uliobakia ni udanganyifu, ni ghiba katika kuendesha nchi. Wenzetu wanapita wakijisifu kwamba wao wametekeleza ilani, wao wamefanya mengi, wao wamefanya wema, wamepeleka maendeleo, wameleta maendeleo katika nchi hii. Sasa tuwaulize ndugu zangu, kwa nini unaogopa uchaguzi tena? Kwa nini unapanga kutumia nguvu? Sisi tunachosema, kama wewe unaweza kutumia nguvu, kama wewe mwanamme, Karume hapa aliifuta katiba ya 63 akasema sasa tuna mapinduzi. Sasa kama na wewe unataka mguu supu, usiwafunge wengine mikono, ondoa na wewe katiba, tuingie uwanjani mguu supu, ndio utajua kama wewe mwanamme au wewe ni nani. Lakini huku unajitia una sharia, lakini huku wewe ndio wa mwanzo kwenda kuikanyaga sheria yenyewe ya nchi. Umefika pahala unaendesha nchi hii kwa dhulma, unaendesha nchi hii kwa kuwanyang'anya watu haki zao. Mimi niwaulize ndugu zangu Wawete, niwaulize, hivi kweli mtu ambaye aliingia madarakani kwa wizi, kwa kuua watu, kwa kuhujumu watu, kwa kudhulumu watu, Na hajawahi hata siku moja kusimama hadharani akasikitika, akalani kilichotokea, akaonesha kwamba yeye kwa kweli kinamuumiza kilichotokea 2020. Leo anapanga tena mipango ya wizi, mipango ya ghilba. Huyu kweli hivi wewe uwe CCM, uwe chama gani, uwe Chadema, uwe cha Susu, uwe chama gani? Mimi nawauliza, hivi kweli mtu anayetaka kuitumikia nchi anamuogopa anayetaka kwenda kumtumikia? Mmesikia wapi mambo hayo? Kama unataka kutumikia nchi, kwa nini ufanye ghilba? Sisi tumemwambia toa zanaidi, ondoa uchaguzi siku mbili. Kila mtu mwenye haki yake ya kuandikishwa kuwa mpiga kura aandikishwe. Yote hayo wewe unasema ukisimama jukwani, nimefanya hili, nimefanya hili. Sasa mbona unapanga wizi? Mbona unapanga ghilba? Sisi tunachosema ndugu zangu, mnapita huku mkiambiwa kwamba chukua kadi, sijui fanya nini, utapewa ajira. Ndugu zangu, nchi hii imedamirika baba. Someni mtaona. Maana mengine wanafikiri kwamba tunawaambia sisi. Someni, soma hotuba ya waziri wa fedha. Nchi hii tunakusanya mapato trilioni 1.5. Trilioni 1.5. Yaani bilioni 1,500. Katika hizo bilioni 900 hivi sasa zinakwenda kulipa mshahara. Hivi sasa zinalipiwa mshahara. Umebakiwa na bilioni 600. Bilioni 300 zinalipa madeni yasiyokwisha. Sasa leo anayekwambia tuna sasa hivi yanayokusanywa 65% yanalipa mshahara. Kwa hivyo pesa za kuendeshea kazi hazipo. Hasa akikwambia wewe kwamba leo unakwenda kuajiriwa, muulize hizo pesa za kunilipa mshahara ziko wapi? Maana hazipo. Nataka niwaambie tena, hazipo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nasema, nawaambia kwamba kila mtu, nyuso zetu, sura zetu, maisha yetu yameonesha tumechoshwa na haya. Hawa si watu ambao watatupeleka mbele hata hatua moja. Hawa wanaturudisha nyuma kila siku. Mwisho wa siku nobe, mwisho wa siku nobe. Watu wa Wete mmeona, watu wa Wete mmeona. Pakujenga soko pia pamewashinda, wamekwenda kujenga soko kichochoroni, halafu wanawalazimisha lazima mwende sokoni walikokujenga. Kwa vita, kwa nguvu. Mmesikia wapi soko akapelekwa mteja kwa nguvu? Huu si upunguani? Mmesikia wapi nyinyi katika dunia kwamba mteja anapelekwa kwenye biashara kwa nguvu? Pale Unguja amejengwa masoko, kuna masoko manne, hakuna hata mtu mmoja anayekwenda. Mbona hawatumii nguvu? Watu wa Wete mmekosa nini? Ndugu zenu, wenzenu, lakini ni kwa sababu wameingia kwa hala wanaokodhani kwamba tutaendelea kuishi katika ujinga ujinga huu maisha. Tunachowaambia, na naomba nimalizie, hatuwezi kukubali haya. Viongozi wenu tunachukua ahadi. Nilisema Makunduchi na nasema leo Wete Jadida, hapa Hatutofanya uchaguzi sio wa siku mbili, hata siku moja na robo. Tumefahamiana? Kasema mwenyekiti, lakini mimi nawaahidi mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo, hatutofanya uchaguzi hata wa siku moja na robo. Wawe na jeshi, wawe na polisi, wawe na mgambo, wawe na nani, hapa katika nchi hii kwa uchaguzi hautofanyika. Utafanyika uchaguzi wa siku moja, hata uchaguzi wa siku moja na robo hautofanyika. Kama wanataka uchaguzi, twende kwenye uchaguzi. Tunachosema na tunarudia na tutaendelea kurudia, ujinga ujinga huu sasa basi, ujinga ujinga huu sasa, ujinga ujinga huu sasa. Haya sasa yamekwisha, twendeni tukapige kura. Na mimi naambia watakuja kuandikisha, na hapa tunaambia aliyeiba uchaguzi 2020 kama wanamtegemea aje awaibie tena uchaguzi, hata kura ya urais isihesabiwe. Mara hii hatutokubali asimamie uchaguzi kama alivyosema mwenyekiti, na mtakuja kuniambia maneno yangu, kwa sababu tumeamua kwamba sasa ujinga ujinga huu sasa basi, na wananchi wakituchagua wakatupa kura za halali, mimi naomba niwaahidi, insha Allah hakuna tena kukaa tukazungumza. Mazungumzo yataishia kwenye kisanduku cha kura. Tunawaambia mazungumzo yataishia kwenye kisanduku cha kura, kwa sababu ni wajibu wetu, ni wajibu wetu, ndiyo kazi yetu kusimamia matakwa ya wananchi wa Zanzibar ili nchi yao itoke kwenye uchafu huu, itoke kwenye ujinga huu, ili tupate kwenda mbele, kwa sababu uwezo upo, uwezo wa kufanya hivyo tunao. Nchi yetu unao uwezo wa kuenda mbali kuwapita wengine leo ambao wametupita, kwa sababu tumekaa tukapata viongozi ambao hawana maono, hawana uadilifu, hawana nia ya kuiendeleza nchi hii. Tunasema ujinga ujinga sasa. Asanteni sana.